You ready?
E bwana, leo jioni katika E-News.
Acha niende mimi, acha niende wangu, acha niende.
Yes, Baraka The Prince kwenye E-News ya EastAfricaTV, of course, miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava ambaye kwenye kila jambo yeye ana comment, au sio? But anyway, Baraka The Prince this time kwenye E-News anazungumzia ngoma yake mpya kuto kufanya vizuri. Of course, katika wale wasanii ambao ngoma zao mpya huwa zinafika kwenye chati, hata namba kubwa pia kwenye chati za muziki wa Bongo Flava Tanzania ni Baraka The Prince, ila ngoma yake mpya haijafika kwenye level hizo na anatoa maelezo ni kwa nini.
Rotation sio ndogo, rotation ni kubwa sana. Sema mashabiki wetu, hujua asilimia kubwa mashabiki ambao tunakuwa tunawategemea due ni wale mashabiki ambao wako kwenye ma Instagram, wapo kwenye nini, ndio mashabiki sana ambao tuna siku hizi wasanii tunawaangalia. Na watu wengi wanaona hivyo kwa sababu ujue siku hizi nyimbo ifanye vizuri kwanza mtandaoni, sio mtaani. Nyimbo siku hizi inaanza mtandaoni na trend sana mtandaoni, watu wanapost ngoma. Baada ya hapo inahamia kitaani. Kwa sababu watu siku hizi wako busy sana kwa mambo ya social network. Na pia social networks kwa hichi kipindi cha nyuma, miezi miwili mitatu nyuma, ilikuwa busy sana na mambo ya kisiasa. Yaani siasa ilikuwa ni kipaumbele sana kuliko chochote kwenye social network. Na mimi nakumbuka kipindi nimetoa ngoma yangu kulitokea vitu vingi sana. Na sio mimi tu, nyimbo nyingi sana zimetoka kali, nyimbo nyingi nzuri zimetoka. Sio kwamba hazijafanya vizuri, kwa sababu mashabiki zimewafikia, na sidhani kama eti kuna mshabiki unaweza kumuuliza sasa hivi eti Baraka, unajua nyimbo ya mwisho ya Baraka, akashindwa kukutajia, atakutajia. Lakini kwangu mimi mwenyewe naona imefanya poa, lakini haijafika ile kiwango ambapo mimi nilitarget au nilikuwa na plans kufika. Kwa hiyo vitu vingine waga ni upepo tu, yani na ni wakati gani pia na watu, hali ya maisha ujue imekuwa ngumu sana bro. Yaani hali ya maisha, mimi nikikuuliza mara ya mwisho nyimbo iliyohit ya Bongo Flava ni ipi kipindi cha nyuma nitajie, utashindwa kunitajia, na ni ukweli. Yaani ni muda mrefu hakujatokea ngoma ambayo imefanya vizuri kwenye Bongo Flava, kwa sababu kulikuwa kuna masiasa hapa katikati, kuna vitu vingi sana vilikuwa vimeingilia katikati. Kwa mashabiki wetu wanakuwa wanadili na vitu vingi kwa wakati mmoja. Kusema eti aje leo akalili nyimbo si ya Baraka, akalili si nyimbo ya nani, akalili nyimbo ya nani, tunawapa wakati mgumu sana kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, na ukizingatia ujue siasa ina power kubwa kuliko hata sisi, kuliko mziki. Sawa, mziki una mashabiki wengi, lakini ujue unarudi katika upande wa siasa, hiyo sasa ni swala ambalo linahusu jamii na ni maisha ya wananchi. Au vipi? Mziki ni burudani na ni starehe. Siasa ni maisha yao. Siasa inapofanya vizuri, maisha yao pia yanaenda vizuri. Siasa ikiyumba, maisha ya Tanzania pia yameyumba. So ni kitu ambacho siwezi kuwalaumu wabongo eti kwa nini nyimbo za wasanii wengi au hata nyimbo yangu haijafika platinum. Ila imefanya vizuri kiasi chake, but sio platinum. Kwamba ni ngoma ambayo kama kila kona unaopita utaisikia kwa kila muda. Hakuna nyimbo karibia miezi mitatu iliyofanya vizuri ukitoa muziki ya darasa. Basi. Yeah.
Sawa, sasa kwa mantikio unategemea labda kuachia wimbo wako mwingine mpya karibuni hapo?
Mimi system yangu ni ile ile, miezi mitatu, miezi minne mbele ndo natoa nyimbo. Japokuwa ujue kabla siwezi nilikaa mwaka mmoja ndo nikatoa Nisamehe. Ila nawapa watu miezi minne, miezi mitano ikifika wataona nyimbo yangu mpya. Nitatoa nyimbo yangu. Yeah, na mwaka huu na mchaka mchaka kweli, kwa sababu ni promise album, iwe industry imeshuka, iwe industry iko bado kwenye mainstream, lakini yani I need kufanya kitu ambacho niliwa promise watu kwamba lazima nitoe album, lazima pia nitoe nyimbo zangu na videos ambazo ni nzuri na ni kubwa kwa kipindi hichi.
Are you ready?
E bwana, leo jioni katika E-News.